Sayakuluna ba'dhu alhaidhina, wanasema baadhi ya wale wanaokwenda dipu, fi qissatihim, katika kisa chao, an adadihim, kuhusiana na idadi yao, wanasema hum thalatha, walikuwa watatu, rabiuhum kalbuhum, wanne wao ni mbwa wao. Wayakulu ba'dhuhum, wengine wanasema hum khamsa, walikuwa watano, sadisuhum kalbuhum, wasita wao ni mbwa wao. Allah amesema wakilta taifataini, na makundi yote mawili, lile linalosema sijui walikuwa watatu wanne mbwa, na wanaosema watano wasita mbwa, yote makundi mawili haya, innama qalat ma qalatu, hakika si vingine wamesema walioyasema, tabaan lidhanniha, wamefuata dhana zao, min ghairi dalili, pasi na dalili. Wayakulu ba'dhuhum, na wengine wanasema hum sab'a, walikuwa saba, wa thaminuhum kalbuhum, wanane wa mbwa wao. Qul ayuha rasul, sema ewe mtume, rabbi, mola wangu, alam biadadihim, ndiye anayejua idadi yao. Ma ya'lam adadahum, hakuna anayejua idadi yao hawa, illa qalilun, ila watu wachache sana, mimman allamahumullahu adadahu, miongoni mwa wale ambao Allah amewafahamisha idadi yao, ndio wanajua. Fala tujadilu fi adadihim, kwa hiyo usijadiliane nao kuhusiana na idadi yao hawa, wala fi ghairi, yani usijadiliane na ahlul kitabi wala wengine, min ahwalihim, kutokana na hali zao. Ahlul kitabi usijadiliane na ahlul kitabi, wala ghairuhum, wala wengineo, illa jidalan dhahira, isipokuwa mjadala wa nje nje, la umqa fi, usiende ndani sana. Bi an taktasira, wewe unatakiwa utosheke, ala ma nazala alaika, na kile kilichoteremshwa kwako, minal wahyi, katika wahyi, bishanihim, unaozungumzia habari zao, kutosheka hivyo. Mengine yaliokuwa nje hapo wewe waache mwenye wako. Wala tasal ahadan, wala usimuulize yoyote, minhu, miongoni mwao, antafasili, kutaka kukufafanulia wewe sha'anao, mambo yao hawa. Fa innahum la ya'lamuna dhalika, kwani wao hawana wanachokijua katika hilo. Wala taqulanna li shay'in, wala usije ukasema kwa jambo lolote unalotaka kulifanya, inni fa'ilu dhalika ghadan, mimi nitalifanya kesho. Siseme illa an yasha Allah, isipokuwa uwe useme nitafanya Allah akitaka. Useme nitafanya. Hii aya ni gombezo ambalo aligombezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu yake nuzuli hii aya ni Mtume mwenyewe, hapa ni magombezo anagombezwa. Imesimuliwa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba Makuraishi walimtuma Bwana Nadhri bin al-Harithi pamoja na Uqbata bin Abi Mu'ayth. Hawa wawili waliwatuma waende Madina baada ya kuwa wao washapambana na Mtume. Sasa kila wanapambana naye hawamuwezi, Mtume anasonga mbele, hoja zake hawawezi kujibu. Kwa hiyo Makuraishi walikaa kikao, wakaamua nini wafanye. Wakaona kwamba kikao kikaamua watake msaada. Msaada huo wautake wapi? Wautake kwa ahlul kitabi, Mayahudi ambao wamesoma vitabu vya Mungu. Kwa hiyo wakamtoa Bwana Nadhir bin Harithi pamoja na Uqba bin Abi Mu'ayth aende Madina kwa wale maulama wa Kiyahudi, wende wakatake msaada kwa wale wao, kwa sababu ni wajuzi wa kujua vitabu, kwamba labda watumie hoja gani ambayo wataweza kumshinda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakaenda, walipokwenda wakaenda wakawauliza kuhusiana na Mtume kwamba bwana, kule tuna mtu sisi aitwa Muhammadi. Wakataja wasifu wake, ana wasifu huu na huu na huu na huu, tuko pamoja eh? Anatuambia haya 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 haya, anatuamrisha hii. Sawa eh? Kwa hiyo walipokwenda wale Nadhru bin Harithi, walipokwenda Madina kwa wale Mayahudi ambao wamesoma Taurati, Wakenda kutaka msaada, wakawaelewesha kwamba kule kwetu kuna mtu ajifanya mtume anaitwa Muhammadi, halafu anatuambia hili na hili na hili, wasifu wake, wakataja sifa zote zile ambazo wanazo. Sisi tumeshindwa, tuomba nyinyi kwa sababu ni wajuzi zaidi, mtuambie nini tukampige hoja gani yule tumshinde. Mayahudi waliwaambia, sikilizeni, tutakupeni mambo matatu mkamuulize. Akikujibuni hayo, huyo ni mtume kweli. Tena mtaangalia wenyewe kumfata kutokumfata, mtajua nyinyi. Akishindwa kuyajibu, huyo sio mtume, mtajua mwenyewe mumfanyeje. Itakuwa ni mtu tu anajisemea tu basi kwamba mie mtume, mie hivi, mie hivi. Wakamwambia jambo la kwanza, kamuulizeni kuhusiana na watu vijana. Kuna vijana ambao wana mambo mazito ya maajabu, walipotea katika zama hizo za zamani. Hawa vijana ni nani? Habari zao zikoje? Yani ashabul kahfi. Akikupeni habari, kwa sababu hizi habari hawa nyuma sana huko, sasa yeye hawezi kuzijua hizi. Akikuhadithieni habari ilivyo, huyu atakuwa mtume kweli, maana itakuwa kaambiwa na Mungu. Akikutieni huku na huku, huyo sio kweli. Jambo la pili, wakaambiwa muulizeni, kuna kijana ambao alitufu katika mashariki ya ardhi na magharibi yake, dunia nzima kamiliki alitembea. Huyu ni nani na yeye na habari zake zikoje? Akikupeni habari zake, huyo mtume kweli. Panakusudia Dhulqarnaini, eh? Utakuta huko mbele insha Allah, na tukusome insha Allah, wala takulana shay'in fa'ilu dhalika ghada. Jambo la tatu wakaambiwa muulizeni kuhusiana ani ruhi, kuhusiana na roho ikoje hasa hii roho ni kitu gani? Basi wakarudi. Waliporudi wakenda wakawaambia wakubwa zao, bwana, tumepewa ushauri huu na wale mabwana. Sasa sawa. Wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe Muhammad bwana, wewe kama ni mtume kweli, hebu tuambie, kuna vijana wa zama hizo zamani sana walipotea hawa, si walikwenda wapi sijui, lakini walipotea hawakuonekana kwa muda mwingi sana. Hawa vijana ni nani na walikuwa wangapi na walikuwa na habari gani? Lakini kuna kijana vile vile ambaye yeye alimiliki akatembea dunia yote hii, nani na habari yake ikoje? Lakini utuambie na roho kitu kwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, saakhbirukum ghada, njoni kesho nitakupeni habari ya yote. Alisahau kusema insha Allah. Allah akamtia mtihani sasa. Kesho njoni nitakupeni habari ya zote mtakazo. Ilipofika kesho mapema, jamaa wamefika. Haya Muhammad, tumekuja na wahai. Allah aliuzuia kwa muda wa siku 15 hajamletea, na Jibril hamzuia hajaja kwa siku 15. Hey, si unawaambia kesho waambie, ndio maana yake. Walipokuja, Muhammad vipi? Akawapiga data nyingine kesho. Watu wakaanza, mnaona huyo kwamba inaonekana si kweli. Ikawa kila siku kesho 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 kesho, mpaka hali ikawa ngumu sana. Ikawa pale Maka sasa makafiri wanapiga videdea, muongo wenu tushamkamata, hana utume hana kitu, anajisemea tu mijambo leo anashika siku atuambia kesho, tukaenda kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Hii Allah alikuwa anamtia adabu kama kumgombeza kwamba usijisemee tu jambo unafanya kesho, ndio la taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika ghada, usijisemee kwa jambo ambalo wakusudia kufanya kesho nitafanya. Illa an yasha Allah, sema Allah akipenda. Tuko pamoja? Siku 15 mpaka hali ikawa ngumu kwake. Ndio tena Allah kwa kumhurumia kampeleka Jibril, akampeleka na hii aya kumgomba kwamba usiseme tena siku ya pili kitu kama hichi. Tupo eh? Kwa hiyo sasa akapewa habari sasa kwamba wanataka habari za vijana ambao wana jambo lao la ajabu sana.
Allah akawaambia, sikiliza, am hasibta anna ashabal kafi warrakimi kanu min ayatina ajaba. Wao ndio wanasema kwamba kuna maajabu ya vijana huko. Wao wanaona ashabal kafi warrakimi ndio miujiza wetu wa ajabu sana. Huu bado mdogo tu cha mtoto, kuna miujiza zaidi ya hiyo. Ndio Allah sasa akammiminia kama tulivyoisoma, akawapa habari ya ashabul kafi na ile ruhu, akasema salu ani ruhi kuli ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila. Wanakuja kuhusu roho, roho ni katika amri ya Allah mwenyewe ndio anajua roho. Nyinyi hamujui roho, mmepewa elimu ya roho, elimu chache sana. Tutakuja kuona na Dhulqarnaini kisa chake, akapewa akawamiminia, basi Waislamu kidogo wakapata, lakini mpaka wale Waislamu walimwamini Mtume, baada kipindi kile walijiona do, wote waliingia maji. Wale wenye udhaifu leo wakaona da, huyu yaonekana tumepotea sana sisi kumkubali huyu, kwamba kila siku wanatutia aibu, kesho kesho, wakija kesho tena. Jamaa baada ya kuona siku ya kwanza jawabu hakuna, na ya pili, au wakiambua kesho alfajiri wamfika, bwana tumekuja tena tayari huna jawabu. Kwa hiyo hii ndio sababu nuzuli ya kushuka kwamba tuna anagombezwa Mtume na sisi pia, kwamba usiseme kwa jambo lolote ambalo unakusudia kufanya nitalifanya kesho, ila useme Allah akipenda, insha Allah.